Well, Waswahili wanasema penzi ni kikohozi na kulificha hauwezi, kwa maana kwamba unaweza ukajitahidi sana kuficha, lakini ipo siku tu litawekwa open, wewe mwenyewe utajikuta tu umeingia mtego na kuexpose. Aidha kwamba mnaweza mkakorofishana na mtu wako, kwa maana kwamba umejitahidi sana kumwomba msamaha, wewe mwenyewe umeshindwa. Sasa unaamua uliweke jambo hadharani, pengine anaweza, yani utumie njia nyingine, pengine anaweza akaelewa, na hapo ndipo utakapokuwa umeanika hayo mahusiano yenu, aidha watu walikuwa hawajui ama ni vipi. Lakini pia inaweza ikawa tu ndo vile umefall in love deeply, yani ukaona okay, isiwe kesi, ngoja tu niliweke, unajikuta tu unamwanika mtu wako na kuandika vingi kuhusiana na yeye. Sasa bana, Lava Lava limemkuta la kumkuta, anajikuta sasa anayatoa yale yote ambayo aliyaficha kwa muda mrefu sana kuhusiana na yeye pamoja na Lulu Diva, kwa maana ya kwamba unafahamu namna ambavyo mahusiano yao yalivyokuwa ya siri, na pengine walikuwa wanakataa kabisa, wanakanusha kwamba wao hawako kwenye mahusiano. Lakini leo hii ameamua kuanika mara tu baada ya kukorofishana na mtu wake na kutumia njia ya Instagram page yake kumwomba msamaha binti huyo Lulu Diva, kwa maana kwamba labda anaweza akamuelewa, kwa sababu binti amemlia bati jamaa, kwa maana kwamba amempiga pini, yani amemblock sijui ni vipi, lakini anasema kwamba hawana maelewano for almost one week, yani hawaelewani, lakini pia sio kuelewana tu, huenda hata mawasiliano pia hawana, kwa sababu angekuwa ni watu wanawasiliana basi labda pengine angetumia njia ya kuwasiliana naye mwenyewe tu, kwamba angemaliza, lakini labda amemblock, amepiga pini sehemu zote, na ndio maana ameona the best way basi aende aweze kwenda Instagram, kwa maana kwamba hata kama yeye asipoona Instagram, wapo ndugu, mimi marafiki zake wa karibu anaweza kumfikishia ujumbe. Kwa hiyo ameamua kabisa kwamba kuliweka hili linaweza likamuumiza zaidi. Na watu wengi pia huwa wanatumia njia hii, kwa maana kwamba wengi sana kukaa na mambo moyoni, hasa ya maumivu, huwa hawawezi. Wanaona ni vema kulitoa kwa sababu inakuwa uheni kidogo, mzigo unakuwa unapungua. Lakini mpaka mtu kufikia hatua hii, jua kwamba ameumia sana sana. Na the way alivyoandika inaonekana kabisa kwamba yeye ndiye mwenye makosa. Unajua huenda labda alicheat ama alifanya nini, akamkosea mwenzake, akakasirika, akaamua kumove na akaamua kuondoka. Lakini yeye analia kwa maana kwamba bado anamhitaji na kukiri kosa. Ameandika haya kupitia Instagram page yake na watu kuzungumza na kusema kwamba hivi wakati mnatongozana mbona hamjaja kutuambia? Mlifanya siri, leo hii kwenye maumivu ndo mnakutushirikisha, wakati kwenye raha zenu mlikuwa mtushirikishi. Tulikuwa tunahangaika kweli kutafuta kwamba Lava Lava ana date na nani ama Lulu Diva anamdate nani, na tulikuwa hatuwapati. Leo hii ndo mnakuja kutuletea mambo yenu. Lakini wengi sana wamesema kwamba huenda ikawa ni kiki, kwa maana kwamba unafahamu mambo yanavyokuwa, mtu ukijiona umedrop sana, hauvumi sana, basi unatafuta namna ya kuteke attention za watu ili watu wote wakuzungumzie wewe. And of course kama ni hivyo basi Lava Lava amefaulu, kwa sababu mara tu baada ya hilo ndio story ama ndio miongoni mwa story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa aliposti picha ya Lulu Diva then akaandika, da, usiku wa jana ndo sijalala kabisa Lulu. Kiukweli acha tu ifike mahali mtu aweke wazi, penzi kikohozi, alijifichi na kupenda Lulu, bora niwe mtumwa kwako, hakuna jinsi. Inaenda wiki sasa hatuelewani. Naumia, binadamu tumeumbwa kukosea, hakuna mkamilifu, samahani sana, narudia tena samahani, nisamehe mwenzako please. Alafu akaweka viemoji vya heart broken na vingine vya kusikitisha, lakini vingine ni kama vya machozi machozi, akidhihirisha ama akionyesha namna gani ameumizwa. Hata kama amekosea, binadamu tumeumbwa kukosea na hakuna mkamilifu. Kwa hiyo anaomba msamaha hadharani kabisa. Anarudia tena kwa kuomba msamaha kwamba Lulu Diva ifike mahali aweze kumsamehe. Unajua bana, sawa, binadamu tunakosea, ndio hasa kwenye mambo ya mahusiano ise makosa yapo mengi sana, ndio unafahamu kila mmoja na udhaifu wake. Unaweza ukasema wanaume ndio wanaongoza kwa kucheat, lakini at the same time wengine wanasema kwamba wanawake ndio wanaongoza kwa kucheat. Lakini hapa huyu alivyokiri kosa inaonekana kabisa kwamba yeye ndiye aliyefanya kosa. Hatujui ni kosa gani, labda Lulu alimfumania ama ni vipi, hatuwezi kujua kwa sababu makosa kwenye mahusiano yako mengi sana. Lakini kosa ambalo linasababisha mpaka watu waachane ni kuchiti, usaliti na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo huenda amemuumiza mwenzake. Unafahamu tamaa za macho, tena alijikuta naye kaingia mtego na wengine huko, mwanamke akambamba huko. Kwa hiyo mambo ndo hivyo sasa, yakawa si mambo tena, na anakwambia Lava Lava anakwambia yuko tayari hata kuwa mtumwa kwake kwa sababu hana jinsi, unaona, kwa maana kwamba anampenda, alafu ndo vile naenda wiki ya uelewani na mwenzako. Just imagine unaishije ishije. Sasa watu wengi sana wame.
Wamecomment kwenye post ya Lava Lava, lakini ni kwamba ni kama unamshangaa hivi, mtu mzima unaliliaje penzi la mwanamke? Mtu mkubwa kama wewe unaliaje? Jamani, hayajakukuta. Kuna mambo mengine bana usikie tu kwa mwenzako lakini yasikukute. Na haya mambo kila mmoja ameyapitia kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo inaeleweka kabisa jinsi inavyokuaga, hali inavyokuaga unavyokutana na mambo kama haya. Kwa hiyo unaweza ukamwona kama mwenzako ni karukwa hivi ama kichaa kinamuingia mpaka kuzungumza mambo haya hadharani, unaona? Lakini yanatokeaga na huwa yanaumiza hasa hasa. Na kila mmoja hii safari huwa anaipitia. Kama bado hajaipitia basi hope utakuja tu kuipitia, kwa sababu haya mambo huwa yanatokea kwenye mahusiano, kwenye maisha ya kawaida yanatokeaga tu, na maumivu yake hakuna mtu ambaye hayafahamu. Kwa hiyo wale ambao wanamcheka sana Lava Lava huenda tu ndo vile bana wanananilia tu mradi tunaonekana amecomment, lakini hao asilimia kubwa hao wanaosema kwa wanaomcheka yeye ndo wakubwa sana kulilia penzi kwa mwanamke. Huwa ipo hivyo. Kwa Darling hapa alicomment akasema ndio nini mkoko kaka? I mean ndio na mkoo kaka. Akamtagi Lava Lava afu akasema uko sawa wewe. Yani design fulani hivi kama naye amemcheka. Lakini mwingine akacomment akasema sije kufundisha hivi mchizi wangu Abduli. Da, akacheka na anamaanisha kwamba katika maongezi yangu sije kukufundisha umplease msichana pale ambapo utakapokuwa umemkosea. Lakini mwingine akacomment akasema yaani kama mimi ndo ningekuwa ndio wewe Lava Lava, sasa hivi ningepambana sana na mazoezi ili nijipate. Niwe na muonekano mzuri, body likae sawa kila siku, ningekuwa naingia gym, ningeacha uvivu. Sijajua alikuwa anamaanisha kitu gani. Lakini huyu hapa akasema kiki. Mwingine akacomment akasema Lulu imekuwaje tena, msamehe bana. Lakini mwingine akacomment akasema mbona alfajiri sana. Lakini huyu hapa akacomment akasema kwamba huyu hapa akasema mapenzi mchezo pendwa wenye mashabiki wengi. Anazungumza kwa habari ya kwamba haya mapenzi ni mchezo ambao unapendwa sana lakini pia una mashabiki wengi sana. Huyu hapa akasema ni ushamba tu, lakini mwingine akasema wajiliza wewe Lava Lava. Mwingine akasema sema kimeumana, lakini huyu hapa akacomment akasema yani da, mnatuchanganya siku hizi. Huyu hapa anasema mapenzi mapenzi mabaya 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 sana. Huyu hapa akacomment akasema hii ni nyimbo jamani, yanauliza. Sababu unafahamu mara nyingi sana huwa wanakujaga na kiki za namna hiyo, afu baadaye unakuja kukuta kwamba ni nyimbo. Kwa anajaribu kuuliza kwamba je, kuna uhalisia wa haya nayo yazungumza ama kuna kitu ambacho anateka tu attention za watu ili aweze kuachia ngoma yake ama ni vipi? Lakini pia kuna mwingine nime katika pita pita zangu nimeona amecomment anasema kwamba anaona kwamba tayari Saluti imeshatoka ama ni muda ule. Well, of course huyu alipost kabla ya ngoma, yani video ya Saluti kutoka. Kwa alikuwa anasema hawa tayari wameshakaa vikao vyao huko ili kuiua attention ya wimbo wa Saluti, kwa sababu mwenyewe Alikiba alisema kwamba video ya Saluti inatoka tarehe 30. Kwa akaamua asubuhi kabisa amke na Lulu Diva. Huenda pengine hawajakosana wala nini, ila tu ni ile namna ya kutaka vile namna ambavyo upepo ubadilikie wao, kwa maana kwamba hata kama Alikiba atakuja kudrop video ya Saluti, basi story nzima ziwe kwake tena sio kwa Alikiba, unaona. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wengi sana wamefikiria vitu vingi sana kutoka baada ya hili kutokea, lakini hatuwezi kujua, huenda kweli kabisa ameumia na hana njia nyingine ya kuweza kufikisha ujumbe kwa huyo mtu, kwa sababu mtu unapozungumza kwa habari ya kwamba hamuelewani karibia wiki, huenda labda hata mawasiliano hakuna kabisa. Kwa hiyo ameona ni vema afanye hivyo, labda linaweza kumsaidia, wenzake wanaweza kumfikishia ujumbe na kumuonyesha kabisa kile ambacho amekiandika, kwa sababu inawezekana kabisa labda hana mawasiliano naye, labda amemblock kwenye njia nyingi sana za mawasiliano, even Instagram hawezi akaona hata posti. Kwa watu hawezi kujua jamani, mengi sana huwa yanatokea kwenye haya mambo. Huyu hapa anasema kwa hiyo Lulu kakulia buyu, pole aise. Comment nyingine zinakera. Huyu hapa anasema mmeanza tena kiki zenu, sasa tuacheni kwanza, tuko kwenye utulivu wa akili tukisubiri video ya nyimbo ya Alikiba ya Saluti. Nilikwambia aliposti kabla ya Saluti kutolewa. Na huyu alivyo comment hapa ni kama design fulani vile alikuwa anasema kwamba mmeshaanza kiki zenu na tupo kwenye utulivu wa akili tukisubiria wimbo wa Alikiba ya Saluti, unaona? Na tayari sasa hivi Saluti imeshatoka. Huyu hapa anasema Lava Lava umefanya kosa kubwa sana, wanaume hatupo hivyo, unaona? Huyu hapa anasema kaka umekwama, akacheka sana. Lakini pia ukiachana na haya hapa, Kuna Juma Lokole pia aliposti then akaandika ke hawa ndio wanasababisha tunapandishiwa mabando. Unaona? Kwa hiyo ni namna fulani hivi kwamba hawakutegemea kama li jambo linaweza kutokea. Ndio wanaume wengi sana huwa wanajifanyaga wavumilivu sana. Wavumilivu sana. Ni sawa wanaumia lakini hawawezi kuexpose kwamba ile kuonyesha umeumizwa. Yaani wanawake ndio huwa wakulialia sana na kuonyesha dhahiri kabisa kwamba ukimwona kwenye sura hivyo unaona kabisa huyu hayuko sawa, ameumizwa. Lakini wanaume mara nyingi sana huwa wanajikaza, yaani wanakuwaga na vifua. Sasa ikitokea mwanaume amefanya kitu kama hiki huwa wenzake wanamshangaa sana. Wakati huwa yanatokea jamani. Mimi nimesema jamani, huwa yanatokea kabisa kwenye maisha ya kawaida, ni vitu vya kawaida sana. Japokuwa ndo vile kila mmoja huwa anaficha. Lakini kitu ambacho kimesababisha watu wengi sana wamseme Lava Lava katika hili ni kwamba alikuwa anajitahidi sana kuficha yake. Alikuwa anajitahidi sana kuficha mahusiano yake. Hata juzi kati hapa kuna video ambayo ilikuwa imesambaa imevuja ikimuonyesha Lava Lava akiwa yupo anahagi na Lulu Diva, watu wakasema kumbe hawa watu wako kwenye mahusiano. Wengi sana walikuwa hawajui. Na naamini wengi sana walikuwa wanatafutaga kwamba Lava Lava anamdate nani. Lakini kumbe ndo hivyo, Lava Lava yupo kwenye mahusiano na Lulu Diva. Hatujui mahusiano yao ni ya muda gani mpaka sasa hivi, lakini ndo hivyo inasemekana, ama kwa mujibu wa maneno ya Lava Lava mwenyewe anakuambia hawaelewani, wamekorofishana. Lava Lava anamwomba msamaha Lulu Diva aweze kurudiana. Na Lulu Diva anayezungumziwa hapa ni yule naye, wote hao wapo kwenye game la Bongo Flava, lakini Lulu Diva sasa hivi ameenda mbali zaidi, anaigiza, unaona, yupo kwenye series mbalimbali. Kwa hiyo ndo hivyo bana, hilo ndo limetokea. Vipi, una kipi cha kumshauri Lava Lava, lakini pia una kipi cha kumshauri Lulu Diva katika haya ambayo yametokea? Drop comment yako na tutapita nao, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sana la ziada ni.